Taarifa za ndani kutoka katika klabu ya Simba zinaeleza kuwa mshambuliaji wa klabu yao, hapa namzungumzia John Bocco, anamaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu huu na atakuwa mchezaji huru kwa maana ya free agent, ambapo klabu yake haifikiri kumpa kandarasi zaidi, kwa maana kwamba klabu ya Simba haifikiri kuweza kumwongezea kandarasi ama kumwongezea mkataba John Bocco ili kuendelea kuitumikia timu hiyo, huku ripoti zikiendelea kusema kuwa John Bocco hayupo kwenye mipango ya klabu ya Simba katika msimu ujao. Hivyo basi inabidi aweze kutamatisha mkataba wake mwishoni mwa msimu huu. Aidha, Simba watazungumza na John Bocco ili kumtafutia utendaji wa kazi kwenye management ya klabu hiyo. Hivyo Bocco ataweza kutafutiwa nafasi yoyote awe katika utendaji wa klabu ya Simba, lakini sio kuwa kama mchezaji wa klabu ya Simba kwa sababu hawana mpango naye katika msimu unaofuata. Hiyo ni taarifa ndani kutoka katika klabu ya Simba ikimwelezea mchezaji ambaye amedumu kwa kipindi kirefu kweli kweli katika klabu ya Simba, John Bocco. Na kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wakiuliza kwamba mkataba wa John Bocco unatamatika mwaka gani, kwa sababu tangu aweze kujiunga na klabu ya Simba hakukuwa na taarifa zozote ya kuwa Bocco ameweza kuongeza mkataba na amekaa kwa muda mrefu kweli kweli katika klabu ya Simba. Hivyo kwa wale watu ambao walikuwa wafahamu, Bocco anaweza kumaliza mkataba wake katika msimu huu na klabu ya Simba haina mpango naye. Je, unamwona Bocco bado anahitajika kucheza soka? Ni bora aende akatafute changamoto katika sehemu zingine ikiwa mkataba wake utaweza kutamatika mwishoni mwa msimu huu, au asalie katika Simba ila aweze kupelekwa katika management mbalimbali za Simba. Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment.